Hii gava ni ya madevo, yani mpaka mmeamua kwanza kuwa your own. Youth man anaamua kupractice democracy, anasema mimi niko Timbexi. Okay, ghafla bin vu mshampiga maridhe for what? Hakuna Mkenya anafaa kukufa sababu ya politics. In fact, inafaa kukuwa the other way round. Hawa magui ndo wanafaa kukufa, sio sisi. I'm not taking that back. You want me to repeat that again? There is no single Kenyan mwenye anafaa kulose life yake sababu ya politics. In fact, inafaa nyinyi.
How sad is it that a whole PS for youth called PS Fikirini is being mentioned on the death of a young man called Cecil Ouma Otieno? He was shot in his presence, allegedly by his bodyguard. Bodyguard wa PS. PS ambaye anastahili kuwa anahakikisha vijana wako safe. PS ambaye anastahili kuwa anahakikisha vijana wako kazi. PS ambaye anastahili kuwa anasimama na vijana kuhakikisha hawakufi na the bullet. Yeye na ofisi yake allegedly ndio ya kwanza causing a whole death of a young man. And he's quiet. This guy should be arrested and inquiry and an investigation should be conducted immediately. Umse anastahili kuwa ametoka job by the way sahi. Because tell me why Cecil died under his watch and he's still quiet. Arrest Fikirini. Non-negotiable.
What really happened to Cecil? Now, this is the big question that Kenyans are asking the PS for Youth Affairs, Fikirini Jacobs, after the controversial death of a former student at the Technical University of Kenya identified as Cecil Otieno inside what is reported to be his official vehicle. Now, according to witness accounts, Cecil alikuwa ameattend a youth empowerment event graced by the PS pale Kariokor. The PS reportedly asked Cecil to accompany him to his official vehicle, and then it seems an altercation ensued because witnesses wanasema what they saw next was Cecil being thrown out of that vehicle akiwa ameshutiwa. Unfortunately, Cecil succumbed to his injuries.
Majamaa kwa rada, siku hizi jo mayouth wanapigwa risasi kitu iko, yani mabamba wanapigwa kitu iko na mafedi. Sio iko hivi. Jana kulikuwa na mkutano fulani ilikuwa inafanywa wapi? Pale Kariokor. So msee alikuwa anafaa kuja kwa hiyo mkutano kwa attend, jamaa fulani julikana kama nini, Fikirini Jacobs mwenye ni PS wa youth. So akikuja hapo kuna mjese fulani alikuwa julikana kama nani, Cecil Ouma. So huyo Ouma ni mobilizer mkubwa sana wa nini wa youth hapo kwa nini kwa ODM. So hadi huyu Jacobs anafanya nini? Anamrada. Na ndiye alikuwa mangu wa kwa nini amemobilize wasee wakuje hapo wasikize nani huyu PS. Mambo ikakuwa iko best. PS akafika akapata mambo iko poa, akabanja akabanja akabanja. Lakini sasa unajua PS akikaa akitaka kutoka lazima afanye nini? Agawie watu keki. Yule msenge angepatiwa ganji ya kuja gawia wase keki nani? Ni huyo Ouma. So si Ouma akaenda kwa PS akamwambia PS ni aje? Sasa unipige kichele pia hao manmano kingia mairia wako na nini? Wako mpaka na maziwa ya kupelekea familia yao, ikakuwa haina noma. Si PS akapatia huyu mjase ganji. Lakini ile ganji Ouma alipatiwa akamkupatiwa jamaa ikakuwa ni aje? Hii ganji ni ganji mtoto. Tukipiga getafu hapa itabaki ni aje kila mtu ameenda mtana ka 160. 160 afu huyu jamaa ametukalisha hapo hizo saa zote haidai. Ikabaki ni aje wajamaa wakapatia huyo Ouma ganji kwa ni aje rudi nayo kwa dinga CS. So yule jamaa akarudi kwa dinga CS akamwambia CS, ni aje ni kama hii ganji haidai. Siko harakati ni kama nini kwa fracas ikatokelezea. Siko kwa ni aje kusumbuana. Kwa hiyo harakati ikabaki ni aje inasemekana bodyguard wa nini bodyguard wa PS akatoa shang Josia akadischarge. Ikabaki ni aje imepata ule Ouma jo ikaingia kwa mkono, ikachapa mkono, ikaingia kwa rib jo. Hivyo ndio man jo alibook dead. Sasa jamaa amejaa ngori anasema ni aje huyo PS na bodyguard wake. Kwanza PS resign na bodyguard wake kwanza chukuliwe hatua. Lakini PS naye pande yao anasema ni aje au alikuwa jiprotect juu ati mambo ilikuwa imechacha. Mimi na comment bulanda. Majamaa mimi ni bulanda. Kwani jamaa fulani anajulikana kama Cecil Ouma, ule alipigwa bamba na bodyguard wa PS nini wa Yuta kama Nyuria, alifanyaga nini Boniface Mwangi. Boniface Mwangi amekuja akasema jamaa alikuwa tu ni proper goon. Alikuwa ni proper goon. Boni anasema huyu Mjasti alikuwa na kamingi pia kwa meeting zake. Akikuja kwa meeting zake anapiga watu wake mavidevu, wanawachukua maviding maviding. Boni anasema huyu Mjasti amekuja kwa meeting zake kadhaa zenye alikuwa ananiambia Boni ampatie ganji. Kama Boni DCK ampatie ganji anavuruga hiyo meeting mzima. Mimi nakomeni bulana. Boni anasema mpaka mara ya mwisho akipatana naye alimwambia hii shughuli anapiga asipokaa rada itakam kukumanyuria. Mimi nakomeni bulanda. Boni ameamua tu kulia tu jamaa alikuwa ni proper goon. Bulanda. Majamaa, tuambie tu ukweli. We mjamaa amekufa ndani ya gari yako. We ni PS. Halafu jamaa alipigwa bamba. Si bamba moja, si mbili, alipigwa utat.
Ingekuwa moja na tungesema at least ilikuwa ni accident na maybe ilikuwa discharge vibaya. Tatu. Alafu unakuja kusema ati unakuja kwa apologize kwa hiyo familia ya kina huyo man amededi. Pole pole itafanya nini? PS, pole itafanya nini? Wewe kwanza unafaa uko resign wewe. Huyu ndio tunasema ni PS wa youth na ndio the youngest kwa hiyo cabinet mzima. Kumbe pia kuna mablunder zake. Hao ndio mnategemewa kuja kukua viongozi wa kesho. Hawa wenye mtu anapigwa bamba baada hata resign amekaa tu. Wewe na bodyguard wako usingefa mko huko mnakaba mnatuambia nini endelea. Hizi ni gani hizi? Hizi ni gani? Blunder.
Aki nyinyi vijana, nyinyi vijana ambao mnajihusisha na siasa hizi chafu, kwanza upande wa serikali, na kwanza hii serikali ni mbovu. Nyinyi msipochunga mtakufa mmoja mmoja. As we speak, Cecil Otieno amekufa. Cecil Otieno amekufa na ni baada ya kutumika vibaya na hawa wanasiasa. Ameambiwa amobilize vijana na akafanya hivyo. Wakati wa kulipwa akapewa 10K na walikuwa vijana 60. Kumaanisha hizo 10K wangegawanya, kila mmoja angepata 166. Wakamwambia hapana, hazitoshi, endea pesa zingine. Jamaa kuendea pesa amepigwa risasi na akauawa. Wacha niwaambie, kujihusisha na hizi siasa, wengi wenyu mtadedi, wengi wenyu mtadedi. As we speak, Cecil Otieno is no more and we need justice for Cecil Otieno.
Unajua mi husema ni afadhali hata kama huna kazi, enda uza smokie, enda uza mayai, enda fanya kila kitu, lakini mwanasiasa wachana na pesa yake kabisa. Hiyo pesa wengine wao hawaipatangi kwa njia mzuri, and that's why they can do anything. Sasa huu kijana surely after kuambiwa mobilize vijana 60 waende sijui kwa youth empowerment, waende washout huko vitu yenye wanafaa kushout, and then kijana after kumobilize hivyo vijana anapewa 10K na amemobilize vijana 60. So in short hiyo 10K ikikuwa splitted into kila mzee anafaa kuwa anapata 167 bob, ndio sawa. Wajamaa wakajaa ngori wakasemaje, hatuwezi fanya job ya hiyo yote yenye tumefanya juu ya 167 bob. Rudi enda ambie huyo jamaa ongeze do. Na vile huyo jamaa kurudi hivyo hivyo ndo bodyguard wa huyo politician alimuingiza kopa. Sasa vile tunaongea hivi, huyu kijana anaitwa Cecil ako fridge sahii, Na mwenye kufanya hivyo anatembea tu freely. Nyenye bana, hii msipochunga hii Kenya itakuja kukua kama Haiti hii. Na mi naonaga tu KDF imenyamaza. KDF sijui kama mnaonaga hizi vitu zina happen hizi. Eh?
Hiyo story ya Cecil Ouma mwenye aliuawa juzi na bodyguard wa Youth Affairs PS Jacobs Fikirini allegedly inaambia vijana kwamba these politicians don't care about you. Imagine Cecil Ouma alimobilize vijana 60 wakaenda hapo wakakaa kwa hiyo conference ya PS from morning to evening, alafu wanataka kuwapea 10,000 yenye wakishare equally itakuwa 167 Kenya shillings for the whole day. Yes. Sasa hao vijana wakwambia, bwana, rudishia pesa huyo PS, hiyo ni mchezo. Cecil didn't know that alikuwa anaenda kuuawa by the bodyguard of what? PS Jacobs Fikirini. If this guy loved Cecil Ouma or they loved the youths, angeambia bodyguard wake kwamba wamtoe tu huyu jamaa nje ya gari but wasimshoot, huh? Hata kama ilikuwa threat aje. Cecil Ouma didn't have a weapon yenye angekuwa threat kwa PS mwenye akona bunduki na bodyguard. Yes. So vijana, tukue very very careful, tukue makini. These guys will just use you na wa abandon. Some of them will kill you like now Cecil has died. Huh? May his soul rest in peace and justice for Cecil Ouma. Vijana, remember akina Jacobs Fikirini ni watu wenye wamepata kazi through Raila Amolo Odinga via the broad-based government. Our own demonstration, Gen Z demonstration, where most of us died. And till now we are still continuing dying.
We Boniface Mwangi amesema the late Cecil Ouma was a very dangerous thug. Come on.
So kuhusu mauaji ya jamaa anaitwa Cecil Otieno ama Seska, ni jamaa ambaye nilipatana naye kwa mara kadha kadha kwa kadha. Mara ya kwanza kupatana na yeye tulikuwa pale Uhuru Park.
Alipiga watu wangu wawili, akawapiga vita. Nikaenda kumuuliza kwa nini mmewapiga, akaambia au sijawapiga. Na venye nilienda tena kuondoka tena akawapiga tena. Alikuwa jamaa ambaye angeruhusu fanya mkutano wowote wewe bila kumlipa. Alikuwa muhuni kabisa. Na nikamwambia, actually mwezi uliopita nilipatana naye nikamwambia hii kimbelembele yako, juu ndiye alikuwa mtu wa kifua sana. Hii kimbelembele yako itakusaidia kwa sababu alikuwa amepewa nguvu na wanasiasa. Juu kila wakati ukitaka kufanya kitu, mkutano wowote unamuita yeye, yeye ndio yeye ni enforcer, basi anakuja pale na watu wake, ako na genge lake. Ukitaka haribu anaharibu, ukitaka achunge anachunga. Hiyo ilikuwa style yake. Sasa shida ya mambo ya magenge ni kwamba haya magenge wakati hawako kazi wanakuwa wakora. Na haya magenge wakati wakikosa kulipwa pia wanaleta uharibifu. So ile kitu ilimfanyikia ni makosa kubwa sana, lakini katika lengo hilo hilo alikuwa ako mtu mzuri.
This is Cecil Ouma. He's a 28 years old Kenyan youth who is now dead. Cecil is alleged to have been shot by the bodyguard of the PS for Youth Affairs and Creative Economy, Fikirini Jacobs. If you do not know Fikirini Jacobs, he's the same guy who was holding a Thanksgiving in Kilifi Bamba when yule jamaa alibreach the security ya president, akafikia president. That was PS Fikirini Jacobs' event in Kilifi. But Cecil here died in Nairobi and his body is lying somewhere in a mortuary. Cecil was allegedly approached by the PS Fikirini Jacobs to mobilize about 60 youths for an event that was being held in Nairobi, Kariokor, an event ya Youth Empowerment and Peace Forum, something like that. So the PS Fikirini Jacobs is alleged to have contracted Cecil so that he could mobilize youths wafike kwa ile event. Event ikafanyika na ikaisha. The PS again is alleged to have handed Cecil Ouma here about 10,000 shillings ya kulipa wale youths ambao aliwaleta. Unfortunately, for 60 people, 10,000 is about 167 shillings per person. Wale vijana, the youths, they rejected the money and they sent Cecil Ouma back to the PS aende akuje na pesa zaidi ndio waweze kugawana. From that point, and according to eyewitnesses, Cecil Ouma went back kwa gari ya PS Fikirini Jacobs. Na wakiwa hapo ndani, suddenly gunshots were heard and his body was thrown out of the car. He was dead. He has gunshot wounds. You can find all those videos all over the internet right now. His body lying somewhere in the morgue. 2027 elections and the politics that we are doing today, for politicians, mambo ya 2027 is a cutthroat game. For them, ni do or die, especially politicians who are allied to the regime that is ruling us today. Humanity imewatoka. They are not there for mwananchi. Ni kama wameingiwa na spirit. And that reminds me of a saying that when the gods want to get rid of you, they first make you mad. Today, it is Cecil Ouma. And if Ouma angejua kuwa akiamka kwenda kwa hiyo event na kufanya hiyo kazi ingemcost his life, kama angekuwa amewatch hii video, probably he would be alive today. And since you are watching, it means you are alive. Stop associating with them completely. Hawezi kufa, by the way. Hawezi kufa njaa. Huwezi kufa, let me tell you, huwezi kufa. Hata usipo associate with them, huwezi kufa. And on the same note, it is also time that we started avoiding any events, especially rally zote za President William Ruto. It is time we start boycotting them. If you have noticed, in every rally ya President William Ruto ama wale wanasiasa ambao wako allied to him, kuna a lot of goons, kuna wizi, kuna mauaji, kuna stabbing. You go back home in pieces. It is time to love yourself first. It is time to boycott. Who is more important, your life or the life of that politician? If you love our content, you can support this channel by buying this book. It is my book called Hell O'Clock, Diary of an IDP. You will get to read about the aftermaths of the 2007 post-election violence from my own perspective as a victim. Whatever we are getting from the sale of this book is going towards supporting this channel. My name is Tony Karomo. Justice for Cecil Ouma. And this is The Right Question.